Nkolo Yesu, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi. Nakolanda yo.
Nani akoki komona mpinzoli ya mbisi na kati ya mai soki yo te?
Nakolanda Yesu Nakolemba te kolanda yo.
Il a existé avant même que le Verbe existe.
Baba, kweli tunasema ubarikiwe. Baba, acha tutulie na wewe useme. Acha Bwana wewe upewe sifa kwa sababu umetawala. Yesu, asante milele hata milele. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu naomba hivyo. Amen. Kwa ajili ya neema ambayo imetupa kwa juma hii tena. Juma jana tulisema habari ya namna gani waliye katika Kristo walimshinda mwovu shetani kwa vitu vitatu: kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya maneno ya ushuhuda wao, na wakuogopa au kuhesabu maisha yao kuwa kitu, wakaona ya kwamba ni bora kumpendeza Mungu. Na mbingu ikaitika ikasema ya kwamba, ikamtuma ikasema, ole ulimwengu, kwa maana yule nyoka wa zamani Diabulo ameshuka. Na tulisema ya kwamba wakati ambao wanasema hivyo ni malaika Mikaeli wanapambana na yeye, malaika akiwa na jeshi lake. Yeye hakuweza kusimama mbele ya vita ambapo Mikaeli alimletea. Na hiyo itakuwa wakati ambapo wampinga Kristo, ile miaka 3.5 au ile juma 2.5 ambapo mpinga Kristo atainuka, roho yake itakuja itakaa ndani ya mpinga Kristo, na atakutana kabila la Yuda wamekwisha pata kufanya agano na huyo, wakadhani ya kwamba yeye ni Kristo. Hekalu itajengwa hapo Yerusalemu, na wakati maovu itakayoonekana, hatakataa dhabihu na sadaka, ndipo watamtambua kumbe haiko Kristo. Na hapo sasa dhiki kubwa inaanza. Lakini mbele hii miaka 3.5 itakuwa ya furaha, ya amani, ya watu wana pesa, wanafurahia ulimwengu, na mauti haitakuwa tena, na watu watafurahia hivyo, na wakaona kwamba asante, lisasa halitasikilika tena. Na wakati atashuka huyo mpinga Kristo, kungali Hesabu 6:6 ya 3 666 itatimia, na atavikwa nguvu huyo mpinga Kristo, na atakavyovikwa nguvu hapo utawala wake utakuwa na mamlaka ya kuweza sasa kutumikisha jinsi apendavyo, akitumikisha falme pembe ambayo tunajua wanyama. Hatujafika mahali hapo. Tunasema ya kwamba tunahubiri, tunasema siku hizi habari za kuja kwa Yesu au siku za mwisho za kunyakuliwa kwa kanisa. Ni kusema kufumba na kufumbua, kanisa itaenda. Yesu atakuja kama mwizi, na malaika wajue na Yesu mwenyewe ajue, itakuwa ni siri, ni siri ya Baba peke yake. Na atasimama mawinguni, na tutaamka kama ni asubuhi kuona kwamba hakutakuwa chochote ambayo itaonekana alama tofauti, Lakini yenye ambao ametuambia kwamba watu wawili watakuwa kitandani, watu wawili watakuwa kwenye wakila mezani, mmoja atanyakuliwa na mwingine atabakia. Tutaanza kutafutana kama hizi tutafuta watoto wakati wa volcan. Watoto walipotea. Mbona tuoni fulani? Na ndio Yesu kanisa itanyakuliwa. Watamiliki hapo hewani. Na wakati utamiliki mahali hapo, kuna mambo itapitika juu na mambo itapitika hapa chini. Na hiyo tulijaribu kuyasema na tulisema ya kutosha, na tunaendelea. Katikati ya juma tunakuwa na wale ambapo wanakuwa waaminifu kuja kwa ibada ya jioni na usiku, tunaendelea na kuwafundisha na wao labda watakuwa msaada kwa wale ambapo hawana neema hiyo. Basi leo tutasoma andiko lile lile la Ufunuo na tutajaribu kusoma yale ambapo kwa nini sasa huyu mdanganyifu ameshuka na hasira, na kanisa mbinguni likasema yule mshitaki wa ndugu zetu ameshuka na hasira kubwa. Luka 10:17. Yesu anatuma wanafunzi wake waende kuhubiri habari ya ufalme wa mbingu. Na wakati wa kuwa wanafukuza mapepo, wakati ambapo wanahubiri habari ya ufalme wa mbingu ambayo yu karibu, pepo zikaanza kutoka. Haliwezi kaa mahali ambapo mfalme yuko. Unajua kila nchi ina mfalme wake wa giza. Kila kabila ina mfalme wake wa giza. Kila ukoo, kila jamaa ina mfalme wa giza na mfalme wake ambaye amemuongoza, malaika wa nuru. Ukipenda soma kitabu cha Zakaria 3. Kuna malaika kila siku wako hapo. Na sasa wakashuka. Acha nikwambie, wakati Yesu anawaambia wanafunzi, anasema walifurahi kwa sababu mapepo iliwatii. Waliona wenye wagonjwa wakapona, viziwi wakasikia, walemavu wakapona, vipofu wakaona, wafu wakafufuka. Wakaja kwa Yesu wakishangilia, asema mapepo yametutii. Yesu kwa macho ya kiroho akawaangalia, akawaambia, msifurahi kwa sababu mapepo inawatii, lakini hii ndio inaandikwa, furahini kwa sababu majina yenu yanaandikwa katika kitabu cha uzima. Sema haleluya. Kwa maneno mengine anataka kusema nini? Je, furaha yatosha katikati yenu nini wote? Je, majina, mna uhakika kama majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima? Hapa wanafasiria vitu viwili. Ni jambo ambalo lilipitika pale, lakini pia Yesu anawajulisha mambo itakayotokea wale ambapo majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima. Si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbingu, lakini wale wafanyao mapenzi ya Bwana. Kwa nini? Miongoni mwao Yuda na yeye alifanya miujiza, akaombea wagonjwa wakapona, labda aliombea wafu na wakafufuka. Je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Mbingu kuna vitabu viwili, kuna kitabu cha kumbukumbu na kuna kitabu cha uzima. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Sasa kwa nini amekasirika? Leo tutajaribu kusema, ijapo lishuka, tutasoma kitu kidogo na tutasema mambo fulani.
Na tukiona kile ambacho tutafanya, tusome kitabu cha Ufunuo 22. Ufunuo 22 mstari wake wa 8. Imesema hivi: nami Yohana ndimi niliyesikia na kuona maneno haya. Na wakati niliposikia na kuona, nilianguka na kuabudu mbele ya miungu ya malaika ambaye aliyenionyesha maneno haya. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivyo. Mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako manabii na wale wanaoshika maneno ya kitabu hiki. Abudu Mungu. Akaniambia, usitie muhuri maneno ya unabii kwa kitabu hiki, kwa maana wakati huu unakaribia. Yeye aliyemzaliwa, aliyemzalimu azidi kuwa mzalimu, na wewe na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu hazidi kutakaswa. Tazama, ninakuja upesi, na mshahara wangu ni pamoja nami, kulipa kila mtu kama ilivyo kazi yake. Mimi ni Alfa na mimi ni Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wenye kufua nguo zao, wenye samahani, wewe na amri kwendea mti wa uzima na kuingia katika mji wa mlango yake. Lakini nje ni mbwa na wachawi na wazini na wauaji na waabudu sanamu, kila mtu anapenda uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimetuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndiyo shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Roho na bibi harusi wanasema kuja. Na mwenye kuwa na sikio aseme kuja. Aje. Na yeye anayetaka atwae maji ya uzima kwa bure. Amen. Amen. Nasema maneno kadhaa mbele hatujaanza. Tutasoma andiko lingine. Wakati wa Agano la Kale kuna maneno ambaye Mungu alikuwa akiambia Israeli. Israeli, sikiliza. Kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Wakati wa mwisho Yesu anasema nini? Anasema amini amini nawaambia, kwa sababu imani imekwisha kuja. Kabla Yesu hajaja imani haikuwa.
Ni neno moja, lakini mbele Yesu kuambia wanafunzi wa Mafarisayo, mataifa na kadhalika, amini amini nawaambia. Inaandikwa zaidi ya mia maelfu na amini amini. Yohana amekuja na lugha mpya, anasema aliye na sikio. Wale ambao tulikuwa na wao watasimama, watasema ile sijui kama wale ambao wanajua hii habari tunataka kusema hapa sijui, watasema wale ambao tulikuwa nao katika juma, turudilie hii yenye ambao Roho wa Mungu anasema hapa. Wale ambao katikati ya juma wenye walikuwa hapa, wasimame tusikie hicho watasema. Msimame, msimame. Aliye na sikio asikie nini? Aliye na sikio asikie yale pare anayeambia bibi harusi. Nani ana masikio ya kusikia? Asante kukaa. Tulisema katikati ya juma sote ni wana wa shetani. Wamoja waliuliza namna gani, tulifasiria ya kutosha. Na Yesu yeye ni bwana harusi, kwa bei kali alitununua, na tungali mikononi mwa baba yetu. Unasikia hapo wanasema hapa, waambia wapagani wanasema uongo. Oh, na aliye safi asafishe, aendelee kuwa msafi, mwenye haki azidi kuwa mtakaswe. Aliye na sikio. Sote dhambi iko ndani mwetu, sote tunachoka, tunauliza Mungu tufanye nini? Na hapa kuna jibu. Sasa nitapenda nikuchukulie picha yenyewe ambapo tunaweza kutembea pamoja tena siku ya Jumapili ya leo. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Kichwa ya neno yetu leo, shetani hawezi kukusamea. Mwambie mwenzako vile, shetani hata kusamea hata. Sema kwa sauti nisikie, shetani hawezi kusamea hata. Hawezi kusamea. Kitisho kwako wewe. Tutasoma andiko takatifu, Alfa na Omega. Hapa tunaona Omega, tunataka kwenda kwa Alfa. Kwa nini shetani hawezi kukusamea wewe? Tutasoma kitabu cha Mwanzo. Atufanya namna gani? Hata ukukwazo kwake na hata kusamea hata kidogo. 3 mstari wa 15. Biblia imesema hivi: na nitatia uadui katikati yako na mwanamke, na katikati ya uzao wako na uzao uzao wake. Ataponda kichwa chako na wewe utamponda kisingino chake. Amen. Amen. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Hata nilete picha kwa ujumla. Kwa nini shetani hawezi kukusamea? Kuna vitu saba, tatu, tuseme nne. Propaganda ya shetani. Jambo la kwanza ambalo tutakuwa na muda wa kuingia ndani yake, shetani tangu shamba la Edeni kuna kitu ambacho hakukubali kuona ya kwamba mzao mwanamke siku moja, sababu ya vita vilivyomo katika ulimwengu ni kusema alikataa na hapendi kamwe aone au ajue au aamini ya kwamba mzao mwanamke utamponda kichwa au uonekane na nguvu za kuponda kichwa. Hiyo ni jambo la kwanza. Hiyo ni propaganda yake ya kwanza tangu shamba la Edeni. Tutarudia hapo baadaye. Propaganda yake ya pili ambayo amefanya, kuruhusu mzao wa mwanamke atoke mbinguni katika shamba la Edeni avae mwili. Hiyo hapana. Utafanya vingine vyote unataka, lakini hivyo vita vyake vya siku zote kukubali ya kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili. Hapo anafanya yote yote ambayo tunasoma pia iko moja ya propaganda, hiyo maneno ambayo anayandaa. Ya tatu ambaye ameyafanya, alipiganisha yake yote Yesu kama Kristo asiende msalabani. Yesu kama Kristo asiende msalabani. Na hapo ndiko uenda wazimu wa imani ya Kikristo. Namna gani Mungu anaweza ruhusu mwana wake aende kwenye msalaba? Kama sigali na msalaba, hakuna wokovu, hakuna mbingu. Ilibidi ya kwamba aende, na tutaona hayo yote katika mpango wa mpinga Kristo, jinsi anaifanya kila siku. Ya nne, anafanya vita vyote ili Yesu asirudie tena. Anatega mbinu zake zote ili Kristo asirudie tena. Na kwa sababu hiyo yeye anasema hata hatarudia. Na kwa sababu hiyo anagombanisha sana kanisa. Ipo katika kanisa, wanafungua kanisa ya walevi ya Afrika Kusini, wanatia luchupa la biere kubwa. Kwa nini? Waone kanisa kwenye hakuna kanisa. Anasema yeye kazi yake, anasema yeye huyo askofu anavaa nani askofu? Anasema wale wote waliokataliwa na makanisa yote wakuje kwake yeye. Yeye anafungua kanisa watu wote. Kuna mzee wa kanisa fulani wa Sud Kivu Bukavu, anatoka fasi fulani, sitasema ile territoire. Sisi nikasema labda anasema huyu anasema ndugu yangu, hapana. Anaenda ku parlement anasema hivi, wachague sheria ya kwamba wanawake wenyewe walibakia watakuwa wengi. Na sasa na yeye alikuwa mkanisa fulani, sitaisema. Ndio kwenyeko mchungaji wa kanisa fulani, lakini ya wakati huu iko katika bunge letu, anakuwa deputy. Asema wakipunguka kabisa wavote kusema ya kwamba mume mmoja apate wanawake 6. Wana haki ya kuishi, wana haki ya kuhurumiwa. Wakongomani wanakufa wengi. Ndio maana kanisa ipo katika mapambano. Wewe kama hekalu la Bwana, shika sana ulicho nacho. Sema haleluya. Shika sana ulicho nacho. Wakati itapita kwenye huko kwenye Assemblée Nationale, watu tuliochagua wanatuletea vitu vya ovyo ovyo, wanasema kanisa inabidi ya kwamba iongozwe, nchi iongozwe na Wakristo. Tena Wakristo ndio wako wanaingia, Wakristo. Yeye ndo anapeleka apate sifa ya sijui. Maana yake kuna watu wengi.
Kesho itakuwa mume na mume waoane. Kanisa. Sababu ni nini? Kanisa ikae katika bumbuazi. Bwana sirudi tena kuchukua kanisa lake. Tuko wakati mgumu. Shetani yuko anapambana, anapingana kusema ya kwamba Yesu akuwe Bwana wa mabwana, Yesu aikuwe mfalme wa wafalme. Hapendi, amekataa, lakini apenda sipende, Yesu ni mfalme wa wafalme. Sema haleluya, sema haleluya. Na hata kuja kutawala bila kupitia wewe na mimi, mbele litawaliwe na yeye. Ona vitu karibu tano vikubwa propaganda yake. Unaposema juu ya kanisa, sema kwa na hekima kutoka kwa Bwana. Juu ya Mkristo mwingine ndivyo tu katika propaganda ya shetani, lakini Yesu ataonekana kama Bwana wa mabwana, na kila goti atakayemuona, hata wale waliompiga visu, mchoma mkuki, watamuona na wataanguka mbele yake. Sema haleluya, sema haleluya. Hiyo ndio propaganda. Sasa tuanze mwanzo. Namna gani alikataa? Alipambana tangu mwanzo. Tusome kwanza andiko takatifu. Tulishasoma kitabu cha Mwanzo. Jambo la kwanza ni hili. Ile Mwanzo. Mwanaume, mstari wa kwanza. Mwanamume alijua Hawa mke wake, akachukua mimba akazaa Kaina, akasema, nimepata mume kwa Bwana. Ndio hii Kiswahili kinasema, lakini katika lugha nyingine nasema kwamba nimepata, tumeumba mtu pamoja na Bwana. Naweza kusema tofauti kwa wapi? Akazaa tena ndugu yake mdogo. Tatu. Siku zilipopita, Kaina akapeleka ya matunda ya udongo kwa Bwana. Ndio Kiswahili kinasema, hii Kiswahili yangu kombovu. Na Abeli yeye vile vile alipeleka wazao wa kwanza wa kundi lake. Tafadhali sana, wazao wa kwanza, alipeleka wazao wa kwanza wa kundi lake na mafuta yake. Bwana akaheshimu Abeli na dhabihu yake, lakini hakuheshimu Kaina na dhabihu yake. Kaina akakasirika sana, uso wake ukakunjamana. 6. Bwana akamwambia Kaina, kwa nini unakasirika? Kwa nini uso wako unakunjamana? Kama ukitenda vema utakubaliwa, na kama hautendi vema, dhambi inakaa kwa mlango wako na inakutamani wewe, lakini sharti uishinde. 8 tukumaliza. Kaina akamzaa akasemezana na Abeli ndugu yake. Na ilikuwa wakati walipokuwa shambani, Kaina akasimama juu ya ndugu yake Abeli na akamuua. Akamuua. Ndugu katika Kristo wamezaa mtoto pamoja na Bwana.
Wameumba mtu kwa mfano pamoja na Mungu. Ndio andiko hilo. Kumetokea nini kwa watoto wawili wa Adamu? Mmoja ameitwa Kaina, mwingine ameitwa Abeli. Mzaliwa wa kwanza ni Kaina, muuaji. Wa pili ameitwa Abeli, anaitwa mvuge. Wakati wa corona shie wote ni mvuge. Au tunasema ni tuseme mvuge, ni mvuge. Kwa nini Mungu ameruhusu ya kwamba hawa watoto wawili wazaliwe? Mtu amekwisha fanya dhambi, na wakati amefanya dhambi imebidi ndani ya Adamu na Hawa mtoke watoto wawili. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Mtoke Ishmaeli, mtoke na Isaka. Mikate miwili wakati ya Pentecost walikuwa wakati ya mavuno, kwa mikate miwili walikuwa, moja ilikuwa na chachu, nyingine ilikuwa na chachu. Mvuge amechukua mzao wa kwanza, wazao wa kwanza wa mifugo yake na mafuta yake, anaitoa kwa Bwana. Mkubwa amechukua matunda ya shamba, moja ametoa ile unaposema si sadaka tu, lakini pia malimbuko na sadaka ya kuteketezwa na mafuta ilikuwa alama ya kumwabudu Mungu. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Sema, ijapo baba yangu Adamu amefanya dhambi, ninajua sisi tunapoitwa watoto tunaweza kusimamisha dhambi inatoka kwa wazazi kupita kwa baba, kwa watoto na kwa wajukuu. Ikapika kwa Bwana, akasikia harufu yake na akasema ah, na akamheshimu. Kaina yeye anakusanya mbegu za shamba lake, yenye kutoa haiko mkono, ni moyo. Moyo wake ni mbaya, moyo wake umejaa fitina. Kuna watu wanadhaliwa, huyu ni kabisa Adamu kabisa wa kwanza, ametoa. Na Mungu akamwambia, kwa nini unakasirika? Mungu akasema, hapana, sikubali sadaka yako. Je, unaweza kufanya tena vema zaidi kuliko hayo? Hakusikia. Yule anachukua ndugu yake, uso wake ukakunjamana, wakaenda shambani. Yule anakamata, anaua. Hajui anaua nani, anaua Abeli. Mathayo 23 mstari 13 hadi 34. Mafarisayo wanasema hivi, kama tungalikuwa wakati wa baba zetu hatungalichangia na wao kwa mauaji walioifanya kwa ajili ya manabii. Yesu anawaambia, sikilizeni, ninyi ni watoto wa wale waliua manabii. Niliwatuma lakini mkawaua. Lakini sikiliza, kizazi hiki kitalipa bei ya tangu wakati ya wale mlipoua ninyi na mimi. Nikisema ninyi na mimi, tangu wakati wa Abeli mpaka kwa wakati wa Zakaria aliyekufa katikati ya madhabahu ya Bwana na hema yake, mkamuua ninyi. Wanaanza na Abeli. 12 Waebrania mstari 14 wanasema hapa kuna damu inayosema kuliko damu ya Abeli, ni damu ya Yesu Kristo. Sema haleluya.
Sifa kwa Bwana. Kumbe aliyegusa dhabihu ya kwanza kabla hata baada ya kuchinja nyama, wa kwanza kutolewa kuwa dhabihu, haiko tu sadaka yenye alitoa, aliyetolewa kwa ajili ya dhambi ya Adamu ni nani? Ni Abeli. Sifa kwa Bwana. Abeli ni nini? Ni mbegu ya mzao wa mwanamke, ndio Abeli. Abeli haiko tena. Hakuna kitu kinaweza zuia Mungu asitimize mpango wake. Hata ufanye namna gani, wakati wa Mungu ukifika unafika. Njia za Mungu haziwezi kufungwa. Wakristo kama tujue hii, tutakuwa tuelewi. Wanasema tena Adamu akamjua mke wake, akazaa mtoto anapoitwa Seti. Kaini akaendelea kuzaa. Kisoma kuine Mwanzo, akazaa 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 watoto Mechaila, akazaa Enoka, akazaa akazaa, na mwisho akazaa Lameka. Lameki akawa wa kwanza kuchukua wanawake wawili, akaoa mke mmoja anapoitwa Ada, mwingine anaitwa Sila. Akachukua wanawake wawili mara ya kwanza, anaanza buyauli, pepo inaanza, shetani anamwingilia Kaini na mzao wake wote, Lameki. Sasa sikia maneno atasema huyu Lameka huyu. Lameka 13:4-13. Lameka akawaambia wanawake wa wake wawili, Ada na Sila, sikieni sauti yangu ninyi wanawake wa Lameki. Ona kiburi huyu mtu, pepo ndio inamjaa. Sikilizeni ninyi wanawake wa mimi Lameki, mimi Lameki, sikilizeni usemi wangu. Alikuwa huyu mtu hata yu Ada na Sila walipata mwanaume matata. Sikilizeni nini? Mlisikiliza tena. Kwani ninaua mtu kwa sababu ya kuniumiza. Mtu alimkwaza tu kidogo tu, haya akaua. Na kijana kwa sababu ya kuniponda. Usimchokoze. Anaua kijana na mtu mwingine wanamuua sababu ya hiyo. Kama Kaina atalipwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipwa 77. To baada ya nalo walianzaka huko na mzao wa Lameki wakaliitwa wana wa watu. Wao ndio mapepo wakati shetani aliasi waliingia ndani ya mzao wa Lameki, wakaanza kuoana na wana wa watu na wakazaa majitu ya Agano la Kale. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ulimwengu wa kwanza shetani alichukuliwa, wale aliyopata kiburi akatupwa katika bahari. Bahari ikawa katika ukiwa na utupu. Mbingu ya pili ikafanika, ulia ambao tunaishi tena wakati wa Noa. Haya tena wakatupwa, wakaanza kuoana na wana wa watu. Haya tena katika bahari, na ya mwisho itaweza kumalizika katika moto. Basi mara mbili ubatizo na mara moja kwa moto itamalizika. Kwa nini hawezi kukusamea wewe? Jambo la kwanza ni hili: wakati nyoka alipodanganya Hawa alifikiri ya kwamba alimuona Hawa mdhaifu, angalikubali hata waseme ya kwamba Adamu ndio mwenye ambaye na mzao wa Adamu. Wanasema mzao wa mwanamke. Huyu mwenye nimeshinda tena ndio mwenye ambaye wanasema ya kwamba mzao wake utaniponda kichwa. Bwana hutumikisha vyombo vidhaifu kushinda viwe na nguvu. Sema haleluya. Sema haleluya. Huyu ambaye nilionea, hakuna kitu kinaumiza. Methali imesema nini? Hakuna kitu kinaumiza watu kuona mtumwa amekuwa mfalme. Kinaumiza. Toto wa mwanamke, yeye huyu umekwisha kumlaani. Toto wa mwanamke, mbegu ya mtoto mwanamke ndio itaniponda kichwa, sitakubali. Ni jambo la kwanza. Unajua, ukisoma kitabu cha Samueli kwa kwanza, wakati ambapo Saulo alikuwa anafuata Daudi amuue, na Samueli anamwambia naye pia kama Kaini mwingine, e Bwana, achana na vile, fanya vizuri asikie. Sasa wakati ambapo Wafilistina walipokuja wakapiga Israeli wakaiua. Kwanza huyu Saulo, jambo la kwanza akaenda kwa wafumu 1:18. Wafumu wamwamushie nani? Samueli. Na alikuwa akikataa watu wasiende kutazama wafumu, wasikutane na wafumu, wasiseme na wafu. Samueli, nguvu ambayo yule mfumu alipewa akafufua Samueli. Yeye utashi wake ni kwenda amalize nani? Daudi. Lakini ashukuru Mungu. Kwa 13 Samueli wa kwanza 14 anasema aliruhusu ya kwamba Saulo amfuate Daudi, lakini hakuruhusu Daudi anguke mikononi mwa Saulo. Sema haleluya. Sema haleluya. Hasa amefanya nini? Wanampigana vita, anapigana vita, Yeula amepata mshale. Na Daudi ambayo ni kijana mregevu mwenye ambaye astahili mtoto, anamwambia uwezi hata kupambana na adui wewe, hawezi. Hakuna kitu kinamsumbua shetani kuona kama yule anayejihesabu kuwa mdhaifu anaitwa mshindi. Ndio maana Mungu hawezi chagua wenye kujiweza, hawezi. Huchukua kila siku vyombo vidhaifu ili achanganyikishe vilivyo na nguvu. Kwa nini wametoa sadaka hapo Misri? Mtoto wa kwanza huyu Kaini amepotea. Watoto wa kwanza mara kwa mara wana neema. Hapana, ilibidi Mungu atoe dhabihu kwa ajili ya mtoto wa kwanza kwa nafasi ya Kaini. Ilibidi Mungu atoe hivyo. Sasa huyu kijana mdogo ambao ndugu yake Shama, Eliazeri na Eliabu wanamwambia wewe sika kitu hata kidogo. Sasa sikiliza jambo litatokea. Wanampiga mshale. Walipopiga mshale asikia ameumia. Na jambo alisema ni nini? Akasema hivi, akaambia yule alikuwa mshika silaha yake, nikate kichwa nisije nikaharibishwe, nikaaibike machoni pa wakafri hawa Wafilistina. Alipoona amekawia, akatia mkuki wake chini, yeye mwenyewe akajitupa kwa mkuki akafa. Aibu! Makafri Watoto wake watatu wakafa. Yule naye alichukua silaha yake naye akafa. Walio wadhaifu. Wakati ambapo uko na udhaifu ndio uko na nguvu. Wakati ambapo unajihesabu ya kwamba hauna uko kitu, ukimsogelea Bwana pale una nguvu za Bwana. Sema haleluya. Sema haleluya. Huyu mzao mwanamke hapana. Mmoja anahubiri ya kwamba mwanamke hapaswi kuhubiri. Bo, tutasema baadaye. Na Paulo anaandika sema mwanamke ataokolewa kwa kuzaa. Bo, tutasema ile. Tutasema ile baadaye. Hawezi kubali kwamba aone mzao wa mwanamke mponde kichwa. Aibu. Lakini aliyeshinda, washindi wengi ni wadhaifu, si watu wenye nguvu. Hapana, si watu wenye nguvu. Ni jambo la kwanza. Lakini Mungu amefanya wadhaifu, wasiokuwa na kitu kuwa kama ndio jeshi lake. Daudi mtoto wa mwisho, Gideoni mtoto wa mwisho, ambao hana nguvu, hamna hata nyumba 10, watu hawawezi. Hawa ndio wenye Mungu anatumikisha. Hawa ndio anawafanya kuwa katika mzao wa yule ambaye ni mzao mwanamke. Hawa shetani apende asipende. Nataka kuambia, nasemaka kila siku, hakuna wakati ambapo tuko wadhaifu machoni pa Mungu, wakati ambapo tunajifikiri tuna nguvu za Mungu. Daudi wakati ambapo aliona kwamba anakuwa na nguvu nyingi, ndio wakati alianguka. Angalisho kwa wale ambapo wanafikiria kwamba sababu wanaomba mingi, wanafanya hiki na kadhalika, wanafanya miujiza. Hapana, iko hivyo. Wakati ambapo nasema mimi niko sex na Mungu, ndio wakati unaanguka. Hiyo ndio wakati unashindwa uko mdhaifu machoni pa Mungu akuone. Ulifanya hiki, ulifanya nini, wewe ulifanya. Kama Adamu aliumba mtu pamoja na Mungu, yeye ndio alimuumba pale, aseme nimepewa na Mungu, aseme hivyo, kumbe iko mbali. Maria na Martha tunaelewa habari zao, wadhaifu, hata hawezi kusamehe wakati ambapo unakuwa mdhaifu. Sasa mimi na wewe, wakati ambapo tuko wadhaifu, wakati ambapo hatuna neema ya Mungu, labda inapishana, wakati ambapo hatuna chakula nyumbani, tuko wapangai, labda tunataka kupata nyumba, wakati ambapo magonjwa yanatusumbua, tunasema tuko wadhaifu. Au uko mdhaifu, uko na nguvu pamoja na Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Wakati unasikia kwamba hujiwezi, ndio wakati sasa Mungu anapenda kutumikisha kama vile chombo, si wewe utatenda bali ni yeye. Na ndio kijana Daudi alisema kwa Saulo, siwezi kuvaa hata sijue mavazi yako kupigana vita, sizoei. Wewe kijana uko nani wewe? Hauwezi kitu. Hiyo nataka kusema watakayepenya katika ufalme wa Mungu ni mara watu ambapo wajulikane katika makanisa, hawana cheo katika kanisa. Mungu wale atawatumikisha kama pendavyo. Ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe mzao wa mwanamke, ukisoma hapa chini kitabu tunasoma hapa, wakati ambapo Seti alipozaa, ule anapoita, tusome 4 mstari wa 15 Mwanzo. Na Adamu akamchua mwanamke wake tena na akazaa mwana, akaita jina lake Seti. Bwana akasema, Mungu ameniwekea uzao mwingine pahali pa Abeli, kwa sababu Kaina alimuua. Na Seti kwake vile vile mwana akazaliwa, akaita jina lake Enoshi. Alafu watu walianza kuita jina la Bwana wakati wa Enoshi. Enoshi mzao wa Seti, mwana wa Seti, anaanza Mungu ajulikane. Pepo imeingia, Enoshi ndo alileta tena ibada ya pili, kumwabudu Mungu ni Enoshi. Wakajua Mungu si muumbaji tu, Mungu pia ni nani? Ni Baba na ni Bwana na anaweza yote. Ole kwa jamaa ambapo Mungu asema heri kwa taifa ambayo Bwana ndiye Mungu wao. Hapa Mungu amekuwa Mungu wa Adamu kupitia nani? Enoshi. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Aiko ni Mungu wako. Ulichukua nafasi wewe yenye ule diabulo, nyota ya asubuhi, alipokuwa akiabudu, aliongeza ibada machoni pa Bwana. Panapokuwa sasa viumbe wanasema ine, wazee 24 na malaika, hawezi uko mbanta. Kama kuna mtu akumaliza ni wewe. Ndio maana wakati unapokuwa katika kweli, lazima anasema kila mtu anapopenda kuishi maisha ya kumpendeza Kristo lazima ateswe, atakuletea. Na hapo ndio mashtaki yake imeanza. Hata kushitaki tu, upende usipende. Lakini sikiliza, usisahau, ijapo amekuja juu ya wivu wake ili apime wewe na mimi na imani yangu, simama kwa vitu vitatu, utamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Utamshinda kwa damu ya mwana kondoo ambayo alikufa kwa ajili yako. Ya kwanza ni ile, ni kusema nguvu. Usijaribu kupambana na yeye kwa nguvu zako, hautaweza, sitaweza. Umwambie kuna damu ya Yesu ambayo imenifunika yeye, ambayo ni yote ndani ya yote kwa ajili yangu. Ninaishi kwa ajili yake. Mimi sina nguvu, na kwake yeye naishi. Sitaweza Mungu bila wewe, sitaweza bila damu yako. Ya pili, kwa ushuhuda wao wa maneno yao. Daudi amesema kulikuwa tubu, wanamwambia kijana, uko mtoto mdogo wewe, hauwezi. Kuna watu wasema hawajui kwenye Mungu aliwatoa. Kuna wimbo napendaka mzuri, uhesabu mibaraka yake. Mungu aliye kubariki, ukiyakumbuka mambo yote pia na utashangaa kwa rehema yake. Sema haleluya, sema haleluya. Anamwambia huyu asema, Saulo, ninajua niko kijana na alikuwa kila siku anatembea, lakini sikiliza, anasema hautaweza ule. Yeye ni askari tangu ujana wake. Hautaweza corona mpaka upigwe vaccine. Hautaweza kupata nyumba, hautaweza kuwa na mtoto, hautaweza kupata kazi mpaka ukuwe na wakwako mbele. Ndio lugha ya ulimwengu ile. Lakini akasema kama Goliath, yeye anajua vita kwa sababu alizoea tangu ujana wake, na mimi sijapigana vita hata kidogo. Ya pili, kama unaniambia kwa kumweza nivae mavazi yako, si mimi sizoei kuvaa mavazi kama haya ambayo niyavae niende vitani. Nitakapokwenda kuna mambo matatu ambayo alisema. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Goliath anasema nini? Anasema hivi, ninyi wote ni watumwa wa Saulo. Ninyi watumwa wa Saulo, watumwa Muunga, watumwa wa Kadafi. Mniletee mtu mmoja tupambane naye. Yuko anatafuta mtu anaye ushuhuda na Bwana. Atapatikana wapi mtu mmoja? Huu Kongo hawawezi kuibadilisha. Na hautaweza. Hapana. Na mwaso haiwezi badilika. Hapana. Mtu mmoja. Kumbe kale ka kijana kanakuja. Ka kijana kanakuja.
Yeye akaanza kumlaani kwa jina miungu yake. Kalaani yule mtoto. Unakuja na kwangu na fimbo. Asema ndio, nakuja kwako na fimbo, lakini katika mfuko wa mchungaji mna mawe 5. Sema haleluya. Sema haleluya. Na yeye Goliathi wanasema ya kwamba mkuki wake ulikuwa na kilo 60, inapita saki ya sima, na katoto ni kadogo kama haka hivi. Wanasema ya kwamba ni shekeli 5,000 au kilo 50. Ndo saki ya sima, ndo kilo yake. Na wakati anatembea nasikia kuku kuku. Na siku 40 akitembea wote wanarudia, wanaogopa. Anasema anakuya tena. Anakuja tena, kaja akasema sipendi, napenda mtu mmoja. Mtu mmoja. Yeye akamlahani, akamwambia unakuja na fimbo kwangu kama vile kaimbwa. Leo hii wewe maiti yako itapewa wa ndege angani na wanyama porini. Na akamwangalia hivi. Natumaini wengi wanaangalia hitaji lao hivi, wanaangalia kwenda mbinguni hivi. Akasema leo hii wewe ulilaani mimi na kutukana Bwana wa majeshi, Mungu Israeli ndio ulitukana. Sikuja kwako na fimbo, unaona, naikuja kwako ni kwa jina la Mungu Israeli uliyetukana. Sema haleluya, sema haleluya. Nimekuja kwako kwa jina la Mungu wa Israeli ambaye ulilaani. Kwa maneno mengine, Ibrahim alisema nini? Alisema atakaye kulahani. Haujui uko nani wewe? Haujui. Unalaani Mungu. Mzao Ibrahimu alina agano na Mungu. Sawa, laani. Mimi nimekuja kwako kwa jina la ule ambao ulilaani. Kabla hujasimama na kuniambia yoyote utafanya, umekwisha laaniwa. Na kama mtu ameshalaaniwa, hana kitu kitafanikiwa. Hakuna. Ya pili, kako na kajiwe hapa, majiwe tano na fimbo mkono. Akasema hivi, ili ulimwengu wote ujue katika Israeli kuna Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Anaanza na hili, ili ulimwengu mzima ujue kama katika Israeli kuna Mungu. Na hawa Eliabu hawa ndugu zangu wa Shama, Eliazeri hawa na huyu Saulo huyu ajue hivi, ushindi hau katika mishale, hau katika upanga wa amini hile. Ya tatu, ili Mungu ajulikane kwamba yeye ni Bwana majeshi. Kamata. To. Sema haleluya. Sema haleluya. Inamshinda nini? Haiko jiwe. Hapana. Ni ushuhuda. Una ushuhuda gani wewe na Mungu wako? Nina ushuhuda gani mimi? Ninamsahau. Vitu vitatu. Ulimwengu ujue ya kwamba katika Israeli, katika Kongo kuna Mungu. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Oh. Sasa sisi tulaaniwa au kulaaniwa, wewe usijilaani. Ya pili, kuko watu pembeni yako kama anaomba maombi ya Yesu kabisa, wana mawe. Eliabu anaishiwa kaloko yake kadogo. Angalisho na mtu anakuwa na ushuhuda na Mungu. Angalisho na mtu ambaye ana historia na Mungu. Anasema mwenye yake anaweza anguka mara saba na atasimama. Sema haleluya. Sema haleluya. Mwenye yake anaweza anguka mara saba na atasimama.
Ushuhuda. Una ushuhuda gani wewe? Na ile ushuhuda je, ungali hai katika maisha yako? Ule ushuhuda ungali hai katika maisha yako? Maisha yangu? Mambo matatu Yesu alisema kwamba Baba, ninajua kwamba unanisikiaka kila siku. Na hata sasa unanisikia, ili hawa walio hapa. Kuna miujiza ambaye Mungu anataka kufanya katika maisha yako, lakini anapenda wale ambapo wasioamini waje waone na washuhudia kwamba kweli huyu mtu. Ninakumbuka nilisema kwamba kuna siku nishasema siku moja hapa, kijana mmoja alipita nyuma ya temka na akakutana na pepo pale, lupepo lenye ambalo lilimfanya kawa bubu. Na pale ku Kanani kulikuwa na maombi, tunaomba, tuko maombi ya siku kama sijui ngapi, sijui siwezi kumbuka tena. Wakamleta, tukaomba, mpavu zikachoka. Na ukula alipata sifa, sema pale kuko kinua moya ndo mie ule natoka Kinshasa. Huyu ba Ermeline na Christine na Elia wako wanasema Lingala. Ndio anasema kwa kinua moya pale akikombea tu unapona. Bakaona hata ule kinua ndio wa bure kabisa, na maombi yake yote na mafungo na vyote. Kumbe kuko tate yake mwenye alikuwa kule nyambo za Nyabiondo, ule ndio kabisa ndio mwenye analalia kichungu hivi. Wakaenda naye Ijwi kule sijui. Tukasema baende basi, hakuna shida. Wakati walikuja siku fulani baada ya miezi 2-3, ule tate akaja. Akafika nyumbani, akapima vile ya kupima yeye na ufundi wake, akashindwa na yeye. Akasema tena turudie kule kwa maombi. Na ule tate wote wakamleta pale. Ile siku hakuna hata maombi ilifanyika. Wao kufika na ule kijana, kwa sababu mlikuwa wapi? Bakata kwenda kushoto. Mtuambie kwenye mlikuwa. Macho yetu ilikuwa ikiona kwenye mlikuwa wapi? Tuliona mlishindwa, tukaenda kwa bafumu na basi ndio tunarudia. Nasema basi mlishindwa, hamutaenda tena kwa bafumu? Nasema hapana. Huyu ndo nani? Asema ndo tate huyu. Tate na wewe nini? Asema wapi? Mikulu yangu ana waasi. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Hakuna kile kifanyika hata. Unataka nini? No, no. Unataka nini? Sema kupona. Mara ya tatu. Nataka kupona. Na niko napona. Sema haleluya. Nani ana nguvu ya kuponyesha? Haiko, ni Yesu Kristo peke yake. Na ule tate kumba analeta mfuko wote wa ni bitofu ya watoto ya Yonaka we, bitofu ya watoto, manyoa na vyote pale, naye akaokoka pale. Aya, bakarudia. Nasema kumbe ni huyu. Ndio alibidi ya kwamba aamini na tate na yeye. Wakaenda kwa Ezekiel nani? Papa ule sio nani? Kaliamba. Mwende, mwende kule, mwende kule, mwende kule. Shetani hata kusamea. Hata kusamea. Hata. Nakumbuka siku moja wengi wanaogopaka hapa. Wanaogopaka. Pata kuogopa. Baba mmoja kumbe alipata ile habari. Tukatoka maombi. Akakuwa anazindika mkono wake. Alipatia mkono. Kasikia kukaa. Huyu ni mwanaume huyu. Huyu ni mwanaume huyu. Sema sawa, uende. Nisha kujua. Mungu, kama ni kesho, kama ni kesho kutu, umlete kwa njia yangu. Nikutane nafasi nyingine. Ananiona hata kupeleka busu, anasema ndugu karibu.
Habari gani mzuri? Na mimi nikampatia mkono. Nalungula eh! Nalungula dakabuka mpaka chini. Unalungula nini? Sina kitu. Nalungula eh! Nikasema uko peti. Wewe sifa kwa Bwana. Haleluya. Aliye ndani mwako ni mkubwa kuliko alikuwa katika dunia hii. Sifa kwa Bwana. Nasema ya uko mtoto mdogo. Kwenu lete vitu ndio na bibi watu bilete. Ile kanisa ilikuwa na yala batu benye baleta bimamba masanduku. Yesu aitwe ni Bwana. Sema haleluya. Shetani hawezi kukusamea. Kuna watu wanakuchukia. Kuna shida ambapo ziko katika maisha yako. Kuna watu ni bure. Hapana. Ijapo tunatembea kwa mwili, vita vyetu si vya kimwili, ni vya kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo mengi yanapitika. Omba Mungu akwambia kuoneshe mambo yanapita katika roho. Akujulishe yale ambayo yanapita katika roho. Na utaona kumbe hapa iko macho andifere, lakini huko ni katika ushindi. Shangaa wakati kisha tu Goliathi kuanguka, jeshi la Israeli wakaenda sasa kufuatana wale wengine wote. Wakaogopa wote wakaenda. Unapigana vita katika ushindi, si katika kushinda. Hapana. Vita vyako unapigana katika nini? Ushindi. Yule ambaye anasema leo kwamba iko mfalme ulimwengu huu atakupiganisha vita, lakini ujue ukikua kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno ya ushuhuda na kuto kujipendelea. Kuna watu mwili wao unajaa butamu butamu wote, kukiwa shida hapana, anapiga kelele, anapiga kelele. Bwana abakugusa kama huyu Lameka, sema mtu akimgusa tu anaua. Bwana, hapana, hapana. Kutokuona uzima wangu si kitu. Yesu ni yote ndani ya yote. Hata leo nikilala njaa, kesho nitakula. Sema haleluya. Leo nikiwa niko uchi, kesho nitavaa. Leo nikiwa kama sina mavazi, sina kazi, kesho itakuja. Leo nikiwa mgonjwa, kesho nitapona. Na hata sikupona, utukufu mrudie yeye. Yesu asifiwe. Kama hata havikufanika, itakuya tu. Mungu ana vitu vyenye atafanya. Pana. Haiko sababu leo iko mbaya, ndio mambo itakuwa mabaya siku zote. Huyo ambaye atakayeshuka, waliomshinda kabla Mikaeli ayapigana vita ni wale walioshitakiwa. Magonjwa yako ni mashitaki. Mashitaki. Kosa kazi yako. Kama unampenda Kristo, unashtakiwa ni Ibilisi. Ni mashtaki. Bado utasema nini? Watoto labda kutomboka sijue, ni mashtaki. Mume wangu labda haiko vile kwa mashitaki. Mke wangu ni tuna shida ni mashitaki. Na hawa wanaposimama na mashitaka yote kwa damu ya mwana kondoo, kwa ushuhuda wao na bila kupenda uzima wao, wanaona ni si kitu. Yesu ni yote ndani ya yote. Shetani anaanguka toka juu. Sema haleluya. Na atatoka juu, atafika kwa nani hapa chini? Atakutana wengine wa ndugu wenye ambao walishtakiwa. Sasa kule walimwacha akaondoka, walifanya kwamba malaika kule kuwa na nguvu. Daniel hakuwa na nguvu ya kuomba. Ni nani? Si malaika, hapana, ni maombi ya Daniel. Akajua ile leo kama hata nikiwa na njaa, kesho nitakula. Leo nikiaibika, kesho nitapata heshima. Na wanadamu hainifai kitu. Heshima kubwa natoka kwa Bwana. Sema haleluya. Sema haleluya. Najua kuna watu wanapoteza mafikiri yao kwa sababu wameshtakiwa na ule mshitaki wetu kila siku. Hapendi kuona mzao wa mwanamke umezaliwa. Hapendi. Hapendi. Ni nini? Ni kile ambacho nasema, kama vile tulisema neko, kitu na dharau, kitu kadogo Mungu anaweza kutumikisha.
Kwa utukufu wake, kwa neema yake, ili kile ambacho mimi na wewe hatutarajia kinafanyika. Magonjwa yasiyopona, si kitu. Kutokuzaa haiko shida, haiko ndio shida hiyo. Kukosa kanisa kujengwa haiko ndio shida. Nikiuliza watu wa La Moisson, sikujenga kanisa iko shida, utaniambia nini? Utasema nini? Lakini sisi ndio nini? Ndio shida. Haiko shida. Labda kutukonchea muda wa Mungu. Mungu ana muda, ana wakati, Mungu ana mahali na saa. Kama muda wake ukifika na mahali tukiwa pale pamoja na yeye, yeye ndani mwetu, sisi ndani mwake, yote yawezekana. Na shetani anaogopa ile. Ndio maana aliogopa kijana aliyetoa dhabihu Abeli. Tutasimama tuombe Mungu. Mungu, niko hapa. Nasikia kushindwa kama mtu. Na ni vita nimeshtakiwa. Yule mshtaki amenishtaki. Asante. Haleluya.